Timu ya mpira wa kikapu ya PAZI Club ambayo inajiandaa na mchujo wa kushiriki Basketball African League BAL ambao mara nyingi huwa inafanyika Rwanda, imeanza maandalizi yake, na moja kati ya maandalizi yake imecheza mchezo wa kimataifa ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa za Sudani ambao wako Tanzania kwa ajili ya mchujo. Kuelekea maandalizi yao, tumepata nafasi ya kuzungumza na katibu mkuu wa timu ya PAZI pamoja na nahodha wa timu hiyo akielezea maandalizi yao, lakini wanadhani kwa nini timu za Tanzania zinakwama kufika mbali katika michuano ya basketball hususan kushiriki BAL, ukizingatia timu za Afrika Kaskazini, US Monastir, Zamalek na Al Ahly zimekuwa zikitawala kwa msimu wa tatu sasa hizi. Msimu wa nne Tanzania itapata nafasi ya kushiriki.
Kwa majina naitwa Habi Alimana Mayeye au kwa kifupi Habi. Mimi ni katibu wa timu na pia mchezaji wa timu ya PAZI.
Leo naona mnacheza na South Sudan, mechi ya kirafiki. Kwa nini South Sudan mmewachagua na sio labda Eritrea, Rwanda ambao wote wapo hapa katika michuano ya qualify?
Okay. Tumechagua South Sudan kwanza kwa sababu tunataka kujenga mahusiano kwanza tukianza. South Sudan pia kuna mchezaji ambaye alisha kucheza NBA anaitwa Luol Deng ambaye amekuja na timu. So tulikuwa tumekutana nao, tulienda kwenye mashindano ya Basketball African League kule Rwanda mwezi uliopita. Kule tukatengeneza contact naye. Sasa alivyokuja huko, kwa vile tushajuana naye kule, tukaamua kuomba nao friendly match, timu yetu ya club pamoja na timu yao ya taifa.
Mnacheza vizuri ingawa bado kuna struggle kwenye labda kwenye rebound. Pengine height inaweza kuwa ni kigezo cha timu yenu labda kutopata hizo rebound ingawa bado mnaongoza so far.
So katika game ya basketball kuna vitu vinaitwa technique au technicality ambazo mtu anaweza kazitumia. Kwa mfano, issue kama rebound unaweza kuchukua kirahisi hata kama mtu ni mfupi sio mrefu, pale ambapo uta box out. Box out ni kuhakikisha unamtoa mwenzako asiweze kupata nafasi ya kuchukua ule mpira. Kwa hivyo ni vitu vya kiufundi ambao makocha yetu nadhani watakuwa walishawakumbusha wachezaji katika hichi kipindi cha mapumziko ili waweze kurekebisha hilo jambo.
Umezungumzia BAL. BAL ni msimu wa tatu ambao umeisha, ambao Al Ahly wamechukua ubingwa na mwaka jana walichukua Monastir, mwaka ule wa kwanza ambao walichukua El Merreikh. Kwa hiyo tunaona Waarabu bado wamedominate. Kwa wewe, kwa experience yako ulivyoenda kule BAL, unadhani kwa nini Waarabu wamedominate na sio timu zetu za huku, kanda za huku?
Okay, hiyo pia inakuja pia swala la kiufundi. Wachezaji wengi unajua katika BAL unaweza ukaona timu inachukua muda gani kujiandaa au kukaa pamoja. Timu nyingi za Afrika unakuta wanachukua wachezaji wao wanacheza labda nchi za nje, ikifika mashindano wanawaita waje kucheza timu zao za nyumbani. Lakini sasa kwa timu kama za Waarabu au timu za wenzetu wa kule North of Africa, wenyewe unakuta labda wamecheza muda mrefu pamoja, hata ukiangalia umri wao ni mkubwa kushindana na wachezaji wengine. Kwa hiyo wamekuwa wakicheza pamoja timu ya taifa, timu ya club, na wameweza kujenga ile chemistry ya kuweza kushindana. Lakini pia sisi mwaka huu tunaenda kushiriki pia qualifiers za kucheza BAL ambao timu yetu ndio imekuwa inawakilisha Tanzania. So tumeenda kujifunza mengi kutoka kwa wenzetu, natumai tutaijenga timu yetu iwe bora zaidi ili kuipeperusha bendera ya Tanzania katika mashindano yanayokuja.
BAL imekuwa ni michuano mikubwa sana kwa Afrika na sasa hivi inafuatiliwa. Lakini katika misimu mitatu yote bado Tanzania tunaishia kwenye qualifiers. Pengine kitu gani bado kinatukwamisha na kitu gani ambacho wewe kama mdau wa basketball unadhani Tanzania inatakiwa tukifanye ili tuweze kushiriki kwenye michuano hii mikubwa ambayo inafuatiliwa hadi na watu kwa Marekani?
Okay, mi nadhani maandalizi na support. Ukiangalia mchezo wa basketball kama uko nyuma katika kipaumbele kwa michezo hapa Tanzania, katika kuwakilisha Tanzania kwa ujumla katika michezo mbalimbali. So maandalizi yakiwa mapema, ukiweza kuwatengeneza watu waweze kujengeka kushiriki yale mashindano, kwa sababu kuna issue ya experience na exposure. Wachezaji wetu wengi wanazoea ligi ya ndani, lakini ukiangalia wenzetu wengi wameenda kucheza ligi nyingine kwa wamepata ujuzi zaidi. Lakini sisi tukiweza kufanya maandalizi kwa mapema, na hisi tunaweza kufanya vizuri zaidi.
Haya, tumeona South Sudan wamekuja, wanakuja Eritrea, wanakuja Rwanda, Burundi na Tanzania kwa ajili ya michuano kwa ajili ya kufuzu ile michuano ambayo inachezwa kule Angola. Nafasi ya Tanzania iko wapi katika hizi qualifiers ambazo zinaanza tarehe 17 hapo kesho kutwa?
Kwa Tanzania nahisi tumejiandaa vizuri, hilo la kwanza, kwa sababu baadhi ya wachezaji ambao wanawakilisha timu ya taifa wametoka pia kwenye timu yetu. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa mazuri, wamekaa pamoja, wameweza kucheza camp, na hivi leo tunaongea, baadaye wanaenda kucheza trial match tena na team combine ya watu ambao wanacheza ligi ya mkoa wa Dar es Salaam.
So nahisi maandalizi ni mazuri. Mimi nachoomba tu Watanzania wote waweze kuja uwanjani pale uwanja wa Taifa kusupport team na waweze kushangilia tuweze kushinda. Natumai kwa vile tuna host mashindano hapa nyumbani tutafanya vizuri zaidi.
Pazi mmeingiza wachezaji wangapi?
Pazi tumetoa wachezaji takribani wawili kama sio watatu. Kuna Dennis Chibura, kuna Ali Mo, and then kuna Haji Mbegu ambaye naye ameingia kule. Kwa hiyo kama watatu hivi nadhani.
Naitwa Martin Kolikoli, nacheza nafasi ya power forward. Ni kipimo kizuri sababu tunacheza na taifa na si ni kilabu tu, lakini ukiangalia pia wako vizuri sana na wengi ni international players, na sisi inatusaidia kujipima tuko sehemu gani, sababu malengo yetu mwaka huu ni BAL. Sasa kuna game unaweza kujipima, unajua kimataifa watu wanachezaje. Kwa kama kuna gap sehemu inakuwa rahisi kuangalia unaongeza nani au unapunguza nani, au nini unaongeza nini unapunguza.
Ukizungumzia kwenda kwenye BAL na nyie mmejipangaje kama timu ukiachana na mechi za kirafiki mnazocheza na mataifa, kitu gani zaidi mnajipanga kwa ajili ya kucheza BAL, kwa sababu ni msimu wa tatu sasa hivi bado Tanzania hatujashiriki hata mara moja?
Kimsingi sisi kama Pazi, ukiondoa mazoezi ambayo tunafanya, lakini pia tunafanya pia scouting. Na scouting hii ni kuongeza ufanisi wa timu, sababu utaka kushinda au kuwa competitive lazima ukubali kwamba huwa na watu ambao wanakusaidia kufikia malengo yako. Kwa hiyo tunajipanga vizuri tu.